Karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ilivyokuwa kawaida hapa unapata update zote za soka ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. Langu jina ni VICA 7 Vika 7, na kubwa zaidi unajua tetesi za usajili zinaendelea hapa barani Afrika, lakini zaidi nchini Tanzania ambako kwa vigogo wa Kariakoo imekuwa ni story ambayo kila mmoja yuko kwa namna yake. Kuna mmoja yuko kimya, kuna mmoja ambaye anaendelea kuliamsha zaidi, wakati huko kwa wenzetu Ulaya mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Sasa leo hii nikaona isiwe mbaya sana, mnajua mmekuwa mkiniuliza sana bwana Vika, bwana Yanga wamemwacha nani, lakini pia wamemsajili nani? Nikaona niwaletee sasa idadi ya wale wachezaji ambao Yanga wamewapa mkono wa kwaheri zaidi kwa wale wachezaji ambao ni wa kimataifa ambao wanatoka nje na mipaka ya Tanzania, lakini pia wale ambao wamesajiliwa ambao pia ni wa kimataifa ambao watakuja kuziba nafasi za wale ambao wameondoka kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale. Wananchi Yanga kama ilivyokuwa kawaida, kabla hata ya kumalizika kwa ligi, Kennedy Musonda mnafahamu ya kwamba yeye alisha ondoka ndani ya klabu ya wananchi Yanga, na wengi pia walikuwa wakimuhusisha na yeye kuondoka kuendelea pale Singidani kwa Walima Alizeti, lakini imekuwa tofauti kidogo. Yeye baada ya kuondoka akatimkia zake huko Israeli ambako watu wanaona watu wanaendelea kupigana vita, lakini yeye Musonda anawaambia bwana, mpira ni amani, naelekea huko huko ili nikaweze kuitengeneza amani pamoja na Wanaisraeli ambao wanakitwanga katika nchi ile ya Israeli. Ukiachana na mchezaji huyu Kennedy Musonda kutoka pale nchini Zambia, mchezaji mwingine ambaye ameachwa kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale bwana ni mchezaji ambaye amedumu kwa miezi 6 ndani ya klabu ya wananchi Yanga na amecheza mechi chache sana baada ya kujiunga na wananchi Yanga, Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa akikipiga pale AS Vita, lakini pia alikuwa akikitwanga na mwenzie Elie Mpanzu, na kwa wengi wakawa wanazungumza zaidi na kusema ya kwamba Jonathan Ikangalombo alikuwa anamweka nje Elie Mpanzu, lakini kuja hapa nchini Tanzania inaonekana Mpanzu ndiye ambaye amefanikiwa zaidi kuliko Ikangalombo, kama ambavyo pia ilikuwa kwa Clatous Chota Chama pamoja na Rally Bwalya ambao walikuwa wakipiga chipolopolo pale katika timu ya Zambia, na alikuwa akiwekwa nje Clatous Chota Chama na Rally Bwalya, lakini aliyefanya vizuri hapa nchini Tanzania kuliko mwenzie ni Clatous Chota Chama. Ukiachana na Jonathan Ikangalombo bwana, Khalid Aucho dokta huyu ambaye ni kiungo mkabaji wa klabu ya wananchi Yanga na timu ya taifa ya pale nchini Uganda, ambaye yeye si kwamba wananchi Yanga wametaka kumwacha, lakini kutokana na ofa ambayo ameipata na ofa ambayo wananchi walikuwa nayo, Khalid Aucho akaona isiwe tabu sana, akaamua kuagana na wananchi Yanga kwa sababu yeye alikuwa akihitaji mkataba wa miaka 2, wananchi walikuwa wakihitaji kumpa mkataba wa mwaka mmoja, na huku ambako ameenda amepata ofa zaidi kubwa zaidi ambayo wananchi Yanga wameweza kumwekea. Mwingine ameondoka hata kabla ya ligi pia kumalizika ni Stefan Kiazizi ambaye huyu yeye alielekea zake pale nchini Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca, na wengi mnajua kwamba huyu alishaondoka. Lakini story kubwa ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka Triple C ambaye mpaka hivi sasa amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, zaidi Azam FC pamoja na Singida Black Star. Hivyo Clatous Chota Chama na wananchi Yanga wamemalizana, hawataendelea naye tena, na ndio maana Yanga wamesajili viungo wengine nambari 10 wawili kama ambavyo ilikuwa kwa Stefan Kiaziz pamoja na Clatous Chota Chama. Hiyo ni listi tu ya wachezaji watano ambao ni wachezaji wa kigeni ambao wameachwa kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana Yanga pale. Lakini na hao wachezaji ambao wameachwa kuna replacement zake ambapo wamesajili nao wachezaji takribani watano. Tayari wameshatangaza mchezaji mmoja wa kigeni ambaye ameleta balaa zito na ameleta gumzo zaidi hapa nchini Tanzania, ambaye ni Musa Bala Conte ambaye amekuja kuziba nafasi ya Dr. Khalid Aucho. Lakini pia ukiachana na Musa Bala Conte ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya wananchi Yanga, nikupe pia hizi Celestine Ecua ambaye pia Ally Kamwe yeye alikanusha ya kwamba mchezaji huyu alitoa taarifa kwa maana ya uongozi wake unaomsimamia ulitoa taarifa ya kwamba yeye amejiunga na Yanga na kubadilisha ile bio yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini haikuwa yeye. Lakini zile ambazo nakupa mimi ubuyu ambao nakupa ni kwamba Celestine Ecua na wananchi Yanga ni deal done. Mohamed Doumbia ndani ya klabu ya wananchi Yanga.
Andy Boyeli ndani ya klabu ya wananchi Yanga. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye amekuwa akihusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye huyu anacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Stefan Kiazizi pamoja na Clatous Chota Chama. Lolote linaweza kutokea kwa sababu vilabu vyote viwili vya Kariakoo pale vinamendea mchezaji huyu Lassine Kouma, ambaye kwa nafasi kubwa zaidi tunampa Simba, ambaye yeye tayari ndio yuko kwenye nafasi kubwa, kwenye asilimia kubwa za kuweza kumnasa mchezaji huyu, licha ya kwamba anaendelea kuhusishwa na Yanga zaidi. Lakini lolote linaweza katokea kama ambavyo ilikuwa kwa Musa Balakonte, ambaye kocha wa Simba alipendekeza mchezaji yule asajiliwe, lakini Simba walivyo delay, mwisho wa siku akatambulishwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo hata kwa huyu Celestine, hata kwa mchezaji huyu Lassine Ekua basi Kouma, basi linaweza likatokea lolote lile, kwa maana akasajiliwa Simba au akaenda Yanga, licha kwamba mwenye asilimia kubwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, ndio wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo ambaye ni mchezaji mzuri kwenye nafasi yake anayocheza, kwa maana ni moja kati ya mchezaji ambaye unaweza ukamfananisha Stefan Kiazizi pamoja na Chama. Stefan Kiazizi alikuwa anasifika zaidi kwa spidi pamoja na mashuti. Clatous Chota Chama, ukiachana na akili yake ya mpira, lakini pia mpira unakaa mguuni, anaweza akaufanya chochote kile ambacho anakitaka. Ndivyo kama ambavyo ilivyokuwa kwa Lassine Kouma, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji, kwa maana nambari 10. Lakini ukiachana na hayo bwana, mchezaji huyu unatakiwa utambue ya kwamba hili dili limeunganishwa zaidi na mchezaji mwenzie kutoka katika taifa la Mali, kwa maana ya Djigui Diarra, ambaye ndiye ambaye ameweza kuliseti dili hili ili mchezaji huyu aweze kutua katika mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Raia huyu wa Mali ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Stade Malien huko nchini kwao Mali. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi Yanga wanaondoka kwa msimu huu na kwenda kwenye msimu ujao kwenye upande wa wachezaji wa kigeni zaidi, lakini pia kuna wachezaji wa kizao ambao wameachwa na kuna wachezaji ambao wamesajiliwa ikiwa tayari wameshatambulisha takriban wachezaji wawili ambao ni wazawa. Lakini mimi nitakujia na ile listi kamili sasa baada ya hii listi ambayo ni ya wachezaji wa kigeni, nitakujia na ile listi ya wachezaji ambao ni wazawa, wananchi Yanga ambao wanawapa mkono wa Baba Jeni bye bye, lakini pia wale ambao wanawapa ule mkono wa karibu nyumbani, wakwambia mgeni karibu ili mwenyeji aweze kupona. Huenda pia yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa misimu kadha wa kadha, wachezaji mbalimbali ndani ya hivi vilabu viwili kuweza kukaa nje kwa muda mrefu kama kina Faridi Musa, lakini pia kina Dennis Nkane, likaja likawa tofauti kwa hawa ambao wanasajiliwa. Huyu ataendelea yale yale. Wewe dondosha tu komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kupita nazo. VICA 7 Vika 7 langu jina, kwa habari na matukio mbalimbali hususan kwenye